Neno ambayo nataka niunge mkono ama nizungumze ni kwamba Ruth yote mingi amekaa hapa Nairobi, tukiwa tukiongea na mtere na mrenda ukule ndio uende baya. Mwana ambole umamu ukuzisubuhi kare amatega manyi gada kamunwa ai nendra we yamboka nize mbofu nakuza, lakini Mungu ni mwema. Nataka nisome mstari kidogo, nitasoma kidogo sana, kidogo sana. Mungu amenibariki, amenipa wahubiri hapa. Kuna Mildred, kuna Nanzi na Nanzi mbabiruki zanga na mbiruki burayi. Bwana asifiwe sana. Na mbiruki burayi na saba koni. Najua vigogo wa Kangemi wanaenda tu hivyo. Mzee yule ambaye hakunikaribisha alikuwa nani? Peter. Yule nilikuja kama ameenda Mrando. Alafu tena mzee mwingine alikuwa anaitwa, nilikuwa namjua sana, alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa Mnyora. Ni Mnyora ama ni Mnyali? Yeah, yule alikufa ni nani? Mnyora. Sara ameenda. Ndio watu ameenda. Ni wale hako kwa njia nzuri. Willis Felix Wadera tena alienda, nilienda nikatoa moja. Nilienda nikatoa moja. Mchungaji wangu Banda mgonjwa sana. Mgonjwa sana mno. Hata leo asubuhi nimekuwa kwa kanisa yake. Mama amekuja. Nataka nitoke hapa tena niende huko tuongee na yeye. So kuna mambo ambayo tutabadilisha tu kwa haraka kwa sababu yeye ni mgonjwa. Ni mgonjwa kabisa, sababu nikimaliza masaa mawili wakati mwingine napigiwa simu. Nikimaliza masaa mawili pigia wakasha simu. Naongea na yeye, anaongea kwa mbali, kwa mbali sana. Kwa hiyo hiyo ndio vigogo ya Kangemi. Banda aliingia hapa 1978. Ni kweli Peter? 1978. Si mnaona hao ndio vigogo wa kanisa hii? Lakini ni mgonjwa. Ako nyumbani. Tulikuwa nataka arudi hapa ili aonane na daktari, lakini hawezi kwa sababu hata nje hawezi kwenda mpaka wampeleke, washike wapeleke nje. So mama amekuja hapa, nimepata barua zile za madaktari, nataka apelekwe pengine huko nini, huko Mumias, hospitali nyingine, wamsaidie kidogo, sababu akila chakula anatapika, lakini Mungu atamsaidia. Simseme amen. Simseme amen. Tena mimi Mungu ataniongeza miaka. Simseme amen. Ama mnataka niende? Basi nataka nisome hii timu yetu. Hii timu yetu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Huyo ni Daudi.
Daudi ambaye tulimsoma Jumapili akiwa anasema Bwana ni mchungaji wangu. Namba 23 anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Namba 27 anasema Bwana ni nuru yangu, sitaogopa. Bwana ni nuru yangu, Daudi anasema. Na hiyo ndio timu yetu ya mwaka wa 2023. Hata tukiwa kwa matanga, Bwana ni nuru yetu. Hata tukiwa tunafiwa, Bwana ni mchungaji wetu, hata tuacha. Hapa anasema Bwana ni nuru yangu. Najua Bwana akiwa nuru yako hauwezi kuogopa. Pahali kuna nuru, giza hukimbia. Pahali kuna nuru, hakuna uoga, maana kuna nuru, kuna mwangaza. Pahali kuna nuru. Na Daudi anasema Bwana ni nuru yangu, sitaogopa. Hata adui zangu wanaponitafuta sitaogopa, kwa sababu Bwana ni nuru yangu. Sitahofu, sitaogopa. Hata wanaponitafuta wanile nyama yangu, sitaogopa, kwa sababu Bwana ni nuru yangu. Maana kukiwa na nuru utaona adui. Tukiwa na nuru utaona shimo, hautajikwaa. Tukiwa na nuru adui hata kuvamia utamuona. Ndiyo Daudi anasema vizuri, Bwana ni nuru yangu na ni ngome yangu. Unajua ngome ni mahali pa kujificha, ngome ni mahali pa kujikinga, ngome ni mahali pa kujifunika. Na ndiye anasema kama Bwana ni nuru yangu, pia ni ngome yangu, sitaogopa. Adui wanapokuja, najua pahali nitaingia, nitaingia kwa ngome, na ngome itanizuia, na ngome itanikinga. Ndiye anasema hata adui zangu wanaponitafuta, adui zangu wanaponitafuta, sitahofu, sitahofu mtu, kwa sababu Bwana ni nuru yangu. Hata watesi wangu wanaponitafuta, mimi sitaogopa. Bwana ni nuru yangu. Nataka nikwambie una watesi wengi, lakini kwa sababu Bwana ni nuru yako, unawaona watesi, unawaona adui, unaona shimo hautajikwaa, unaona kizingiti hautajikwaa, maana Bwana ni nuru yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Maana Bwana ni nuru yako. Watenda mabaya wanaponikaribia, Daudi anasema wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Praise God. Unapokuwa unatembea kwa giza, alafu mtu amulike, akumulikie mbele, alafu anapomulika atoe ile mwanga, unajua utajikwaa, utaanguka. Na ndio Daudi anasema adui walipomkaribia walijikwaa wakaanguka kwa sababu ya nuru. Praise God. Haleluya. Nuru ya Bwana inaangusha maadui. Nuru ya Bwana inaangusha watesi. Hata wakati Bwana alipokuwa ameshikwa, Kristo Yesu alipokuwa ameshikwa, alipokuwa anatoka kwa maombi. Unajua Kristo alishikwa akitoka kwa maombi kule Gethsemane. Alipokuwa anatoka kwa maombi, alipokuwa anaomba, unajua aling'aa akawa kama mwangaza. Adui wake walipomkaribia walianguka, walianguka chini kwa sababu alikuwa ameng'aa. Nataka nikwambie, Bwana akiwa mwangaza kwako, adui wataanguka, adui watakimbia, adui watatoroka kwa sababu ya mwangaza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God.
Hata adui ambaye anatuvamia, adui wa kifo, adui wa matanga kila wakati, atakimbia kwa sababu Bwana ndiye nuru yetu sisi. 2023 Bwana ndio nuru zetu. Bwana ni mwangaza kwetu. Hata kazini wanaokuwinda wanapoona mwangaza watajika, wataanguka, watajikwaa na kupotea. Bwana ni nuru yako, hautajikwaa, hautaanguka, hautapotea njia. Bwana atakuongoza hata mahali unapoenda, hautakosa njia, maana Bwana atakumulikia, Bwana atakuangaza, maana Bwana ni nuru yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Anasema vizuri, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapa nitatumaini. Praise God. Jeshi linapojipanga kupigana, Daudi alikuwa mwana vita, lakini anasema jeshi linapojipanga kupigana naye hataogopa, maana ana matumaini. Praise God. Maana ana matumaini, yeye ana matumaini. Tuna matumaini sisi, tuna matumaini maadui wataanguka. Tuna matumaini wanaotuwinda watashindwa. Tuna matumaini Bwana ndio nuru yetu. Tuna matumaini Bwana anatumulikia. Tuna matumaini Bwana anatuongoza. Tuna matumaini Bwana ndio mwanga kwetu. Tuna matumaini Bwana ni nuru yetu. Tuna matumaini Bwana atatumulikia tunapotembea, tunapoenda, tunapopigana vita, adui wanapojipanga kupigana nasi, hata majirani wanapanga kupigana na wewe, Bwana atasimama. Bwana ni nuru, wataanguka. Haleluya! Oh, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wataanguka maadui, wataanguka maadui ambao wanataka pigana wataanguka 2023, wataanguka 2023. Maadui wako wataanguka. Maadui wanakuwinda hata kule umenunua shamba, maadui wanakuwinda kule umetoka, maadui wanakuwinda pale kazini, lakini kwa sababu Bwana ni nuru yako wataanguka. Hawa maadui wataanguka, hata utaa wao utavunjwa, hata mishale yao itavunjwa, maana Bwana ni nuru yako. Oh, haleluya! Inua mkono, inua mkono, inua mkono, sema amen, sema amen. Piga mikono, haleluya! Adui ataanguka, adui atapotea, maana Bwana ni nuru yetu. Number 5, halafu nimalize. Number 4, neno moja Daudi anasema nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Praise God. Daudi alikuwa ni mfalme na Daudi alikuwa anaingia kwa nyumba nyingi sana, nyumba nyingi sana, nyumba nyingi za mapambo, nyumba nyingi za sherehe, nyumba nyingi za sarakasi na mambo mengi. Lakini Daudi anasema neno moja ambaye anatafuta kwa Bwana, nalo ndilo atakalolitaka, akae nyumbani mwa Bwana, akae nyumbani mwa Bwana, ajue uzuri wa Bwana. Naambia wewe, kaa nyumbani mwa Bwana ujue uzuri wa Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana ujue uzuri wa Bwana. Bwana ana uzuri mwingi kuliko wa wanadamu. Bwana ana uzuri. Hata watoto wangu ambao mmefiwa, Bwana ni nuru yenu, hata wawacha, hata wawacha. Ruthi, Bwana atakuacha. Bwana hawezi kukuacha, hata kuacha kabisa. Ni nuru, atakumulikia, atakuongoza pale utakwenda.
Tusimame sisi sote. Haleluya, haleluya. Thank you Lord, thank you Lord.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitaacha, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema. Nitatua mzigo hapo. Uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua
Bwana ni ngome yetu.
Baba, tunajua kwamba Yesu Bwana, wote waingie pale. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lipo lango, lango la Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, naweka Sara Kimani mkononi mwako akiwa hospitali. Wewe ni Mungu na Bwana mponyaji. Madaktari wanamtibu, lakini Mungu anaponya. Ponya wagonjwa wote ambao wewe ni Bwana. Ponya wagonjwa wote walio hospitalini. Ponya wagonjwa wote walio ndani ya kanisa. Wewe ni Mungu na Bwana mponyaji. Utukufu upewe sifa, wewe ni mwema. Na waombea neema kubwa na baraka kubwa. Jina la Baba lipewe sifa. Kwa Yesu Mwokozi naomba. Amen. Nataka tuombee watoto wetu ambao wanaingia shuleni hii wiki ya tunaanza kesho. Baba wetu Mungu, naweka watoto mkononi mwako. Naombea watoto bali wako, wewe ni Bwana. Wanaenda shule kesho, uende pamoja na wao. Utaongoza watoto, wewe ni Mungu. Nakemea mapepo zote njiani. Nakemea madevil worshiper. Nakemea mapepo zote katika jina la Yesu yapate kushindwa. Baba, wewe ni Mungu. Utaongoza watoto, wewe ni Bwana. Watakaoenda Bwana kidato cha kwanza, uende pamoja na wao. Watakaoenda form 2 uende pamoja na wao. Form 3 uende pamoja na wao. Form 4 uende pamoja na wao. Vyuo vikuu uende pamoja na wao. Wewe ni Bwana na Mungu wa karibu. Upewe sifa, wewe ni Bwana. Zingira watoto ambao wako nursery school. Zingira watoto wako primary school. Wewe ni Mungu, watendee mema. Tukuzu upewe sifa. Wewe ni Mungu wa baraka kubwa. Kwa Yesu Mwokozi naomba. Amen. Tupate mwimbaji.